Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Alhamis tarehe 12 mwezi wa 3 2026, ambapo leo ni Alhamis ya juma la tatu la Kwaresma. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 7 aya ya 23 hadi ya 24, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 14 hadi ya 23. Karibuni sasa tusikilize Injili. Yesu alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena. Makutano wakastaajabu. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Sasa kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, hutoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Mtu mwenye nguvu akijifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kugawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni sasa tutafakari neno la Mungu. Ndugu zangu, karibuni sasa tutafakari pamoja neno la Mungu siku ya leo, ambapo ujumbe wa Mungu unatualika kuisikiliza sauti ya Mungu na kufanya yale Mungu anayotaka tufanye, kuamini kuwa ufalme wa Mungu ni ufalme wenye nguvu na Yesu Kristo ndiye mtawala mkuu katika ufalme huo. Wapendwa, tunapaswa kumsikiliza Mungu na kuwa mashujaa katika kuishika na kuishi imani yetu kwa ujasiri. Nabii Yeremia katika somo la kwanza anatumwa na Mungu kwenda kutangaza ujumbe wa Mungu katika taifa la Yuda, kwamba Mungu anawapa wana wa Israeli nafasi ya kutafakari na kuachana na habari ya kuabudu miungu ya kigeni, na hivi waisikilize sauti ya Mungu na kuwa na utii wa moyo na kumrudia Mungu wa kweli. Mungu anasema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Hata hivyo walikataa na kushupaza shingo zao, wakiendelea kushikilia mambo yao wenyewe bila kumsikiliza Mungu anataka nini kwao. Japo wengi walikosa imani kwa Mungu, Yeremia alibaki imara katika imani mpaka mwisho. Katika somo la Injili, Yesu anamfukuza pepo aliyemfanya mtu kuwa bubu, na wapinzani wake wanamdharau na kumdhihaki Kuwa anatoa pepo kwa uwezo wa mkuu wa pepo. Kitendo alichofanya Yesu ni ishara wazi inayoonyesha huruma na uwezo wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu kutoka katika vifungo vya dhambi na kuusimika ufalme wa Mungu hapa duniani. Katika harakati za kuanzisha ufalme wa Mungu hapa duniani, Yesu hakupokelewa sana na walio wengi. Sio tu kwamba wengi hawakumwamini au kuheshimu ujumbe wake, hivyo wengine walidiriki kumhusisha na Shetani kama Injili ya leo inavyotueleza. Pale Yesu alipofanya kinyume na wengi wanavyotarajia, waliyadharau mafundisho yake, lakini yeye hakuhesabu haya kuwa hasara. Alisimama imara bila kutetereka wala kurudi nyuma katika utume wake wa kuujenga ufalme wa Baba yake, hata ikamgharimu kumwaga damu yake ili sisi tupate ukombozi. Ndugu zangu, sisi kama Wakristo tumeitwa kuishi maisha ya utakatifu na ya ufuasi. Kama vile ufalme wa Mungu usivyogawanyika, basi nasi tunaitwa tusiwe watu wa nia mbili, tusikilize sauti ya Mungu, tuishike imani ya kweli na tuishi kadiri ya maongozi yake. Changamoto zinazotukumba katika ulimwengu wa leo kama vile magonjwa, vita, njaa, hali ngumu za maisha na misiba zisitufanye tujitenge na ufalme wa Mungu, bali tufanye uamuzi wa kujifungamanisha na Kristo ili tupate ukombozi kamili na kuwa washirika katika ufalme wa mbinguni. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateli Godfrey Karata kutoka Jimbo Katoliki la Ifakara, ninayesoma mwaka wa tatu wa taalimungu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu la Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.